Kuelekea kilele cha maadhimisho ya sherehe za miaka 61 ya uhuru wa Tanzania bara, mkuu wa wilaya ya Kaliua mkoani Tabora Paul Chacha amewaongoza watumishi wa halmashauri hiyo kufanya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kufanya usafi na kupanda miti. Akizungumza na baadhi ya wafanyabiashara katika soko la zamani mara baada ya zoezi la usafi, katibu tawala wilaya ya Kaliua Michael Nyahinga kwa niaba ya mkuu wa wilaya hiyo Paul Chacha amewasihi wananchi kulifanya suala la usafi kuwa la kila siku.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Paulo Matiko Chacha, mkuu wetu wa wilaya ya Kaliua, kwa kweli katika maadhimisho haya ya miaka 61 ya uhuru wa Tanzania bara tumeungana kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunafanya shughuli mbalimbali katika wilaya yetu. Tumeanza na zoezi la usafi katika kituo chetu cha afya, tukaingia zoezi la upandaji wa miti. Tumetoka pale tumekuja hapa kwenye eneo hili la soko katika kijiji cha Kaliua Magharibi, na penyewe tumeungana na wananchi kwa nguvu moja kabisa katika kuhakikisha kwamba tunafanya usafi. Namna hii ambayo tumeifanya siku ya leo ya kufanya usafi isiwe ni kwa sababu tu ya maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru, na badala yake iwe mwendelezo, iwe desturi yetu. Maeneo yetu haya ya soko siku zote hakikisha kwamba yako masafi. Baada ya tukio hili la usafi na tukio la upandaji wa miti, kesho tarehe tutakuwa na michezo mbalimbali katika uwanja wa Kolimba. Sambamba na hilo, tarehe 9 mwezi wa 12 kwa maana ya mwaka huu wa 2022 na mwezi huu tutakuwa na mdahalo katika ukumbi wa Flangenge. Niwaombe sana wananchi wetu wa wilaya ya Kaliua tushiriki katika kongamano hilo. Tutapata pia kujua mambo mengi ambayo wilaya yetu kupitia kwa viongozi wetu imeweza kuyatekeleza tangu wilaya imeanzishwa ama tangu uhuru tumepata, wilaya yetu imepata mambo gani ya kimaendeleo.
Fortunatus Lutelemla ni katibu wa soko la zamani Kaliua mjini, ameomba kuongezwa kwa siku za gari la taka kupita kuzoa taka sokoni hapo ili kuendelea kuimarisha usafi.
Kwa sisi tunashukuru kwa hili tumelipokea vyema na tutaliendeleza. Labda kikubwa tu uongozi wa serikali utusaidie tu kwenye upande wa usafi, muda wa uzoaji wa taka angalau gari ifike mara tatu kwa wiki, maana maeneo ya soko hapa sisi tulipo ni sehemu ambapo taka zinazalishwa kwa wingi sana, kwa maana takataka nyingi zinazokuwepo ni za mboga mboga, vitu vinavyoharibika mapema.
Sisi upande wetu wa wilaya, kama katibu wa soko alivyotuomba, tutahakikisha kwamba gari la kuchukua hizi taka ambazo zinakusanywa linakuwepo kwa wakati. Lakini bado tutahakikisha kwamba tunaendelea kutekeleza maelekezo ya serikali kwamba kila Jumamosi mwisho wa mwezi kwamba tutakuwa tunakuja hapa kwa ajili ya kufanya usafi katika maeneo mbalimbali hapa, lakini na maeneo mengine ya wilaya ya Kaliua.